Hello, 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 habari za saizi ndugu mpendwa mtazamaji kwenye channel yetu ya EGM MEDIA. Mungu akubariki popote ulipo kwa kuweza kuwa ulitoa fursa ya kuwa pamoja nasi kufuatilia kipindi chetu. Siku ya leo kwenye channel yetu tuko na mgeni rasmi kwa jina anaitwa Saidi, lakini japo nimetaja jina lake hilo nile najua mimi. So tapenda jitambulishe zaidi, huenda anaweza kuwa ameshapewa la ubatizaji la kubatizwa na watu wa mtaani. Vipi kaka, karibu sana.
Ya kwanza nashukuru EGM MEDIA kunikaribisha, mapokezi yenu nimeyafurahia sana.
Asante sana, na sisi tumefurahi sana kwa ujio wako. Umeacha kazi zako, mambo yako, lakini umeweza kuja kututembelea. So ningependa uweze kutuambia na kujitambulisha jina lako hasa kwa urefu, hapana kwa kifupi.
Ya mimi naitwa jina la baba na mama naitwa Saidi Asmani, alafu jina la kutafuta ugali ya kutafuta riski wananiita Brighton. Yeah.
Na hilo jina la Brighton wanalikuita kivipi na limepatikana aje na mpaka watu watokee kukupanga Brighton, sawa? Ni action gani aiza, ni practice gani ambao ulifanyaga mpaka jina hilo likabana?
Brighton moja kwanza, katika zama hizo sijaanza na kazi zingine, nilikuwepo mwanasanaa. Alafu watu wamekuwa wanazoea sana kuniita Brighton kwa sababu ya kuigiza. Kuna movie moja aliwahi kucheza marehemu Kanumba. Sasa nilikuwa namfuatilia ule uigizaji wake. Sasa wakawa wamenipa ile jina la Brighton lile lile ambalo walikuwa nalo Kanumba.
Bro, wewe ni mwigizaji kweli, uliwahi?
Ya, niliwahi.
Serious?
Ya.
Bwa kameramana ananionyesha hapana. Eti jaribu tuoneshe hata. Tuoneshe hata ka
Basi kifikia muda mtaniita nitawasaidia inshallah.
Hapa hapa tu.
Ah, inatosha tu.
Asante bo. Sawa sawa mbo, ndugu mpendwa mtazamaji, nadhania mengi zaidi tunataka sasa tuyajue kuhusu Brighton. Kama jinsi nilivyokuambia, mgeni wetu rasmi hapa ni Saidi kwa jina maarufu Brighton. So Brighton, tunapenda kwa leo tujue biografia yako kwa kifupi. Brighton, kwa sasa unafanya nini?
Ya kwa sasa nafanya kazi ya fundi seremala.
Fundi seremala, yani kwa Kiswahili chetu cha Bwiza, Kamenge, Buyenzi tunaweza tuwahitaji.
Mbo fundi mbaho.
Aha. Hapo tunakupata vizuri. Bana fundi seremaya, fundi jeremaya, fundi sijui, fundi mashakado, fundi makali. Hivyo vitu tunavisikiaga lakini tunashindwa kutofautisha. Lakini ukisema fundi mbao moja kwa moja tunajua kwamba ni mtu ambaye anahusika na kazi za mbao. Ya, unaweza ukafanya detail, huwa unafanya nini na nini na nini na nini na nini katika hiyo kazi ya fundi seremala?
Kwanza moja ni kunako kuhusikana na haya madesign haya ambayo unayoona. Ndo kazi zangu ambazo nazifanya. Masofa kama hivi viti ambavyo tunavyoikalia ndo vitu ambavyo ninavyofanya. Kuna maplafo, kati ya maplafo pana plafo Dubai, plafo Chipsum, ndo kazi zangu ambazo nazozifanya. Kuna aluminium nayo pia natumika. Ya kama unahitaji aluminium, yani inakuwa ni virahisi sana. Fundi mbao, kuna hizi mbao za kisasa zinaitwa MDF. Hapo ndo usisogei mzee. Na kupasua kabisa. Yani pale ukifika kwenye MDF mimi nakuua kabisa. Ndo mbao zangu zile za kizungu, zile za Dubai, ndo zenye nafanya.
Okay sawa bwana fundi nani?
Ita fundi mbao.
Bwana fundi mbao, asante sana. So nadhani katika maelezo yako kuna baadhi ya picha tuko tunaziona na watazamaji huwa wako wanazipitia. Ningependa kujua saa mfano kama mtu anahitaji hizi sofa ambazo nimeziona, ya hizi sofa anaweza akazipata kwa takriban muda wa siku ngapi?
Ya sofa kawaida gisi ninavyotumika, sofa kama hizi ambazo tunazoikalia, yani ikikawia sana wiki moja ndo nakukabidhi vitu vyako.
Asante sana bwana Brighton. So hasa kuna changamoto nyingi sana ambazo wateja wanazipata, lakini tutazirudia baadaye. Sawa? Lakini kuna swali ambalo nataka nikuulize kabla ya mimi kuzungumzia hizo changamoto. Je, unaweza kutuambia kwa upande wa kazi yenu Ni changamoto zipi ambazo mnakabiliana nazo mara kwa mara eh?
Changamoto ambazo tunazipata ni pale ambapo bosi kashakupa pesa zake, alafu umeenda kununua vitu, unafika dukani unakutana vitu vimepanda, alafu bosi anakwambia ah, bora hivyo vitu heri niachane navyo. Unakutana hiyo ni changamoto, kwa sababu hata wewe unahitaji chakula, lakini unakutana pesa ya watu unarudisha. Kuna nyingine changamoto, unakutana mtu amekupigia simu, alo, njoo uchukue pesa. Unaenda kuchukua pesa, alafu kesho anakwambia nirudishie pesa yangu, nimepatwa na matatizo. Unaona, hauna budi, inabidi umrudishie pesa yake. Unaona, inakuwa sio riski yako, kwa sababu riski ni kitu ambacho kimepangwa na Mwenyezi Mungu. Unaona, alafu kuna nyingine changamoto ambayo kuna kipindi ambacho umetumika mbaya zaidi, bosi umeshamaliza kutumika, ila anakudhulumu pesa yako mzee, inauma hiyo.
Na hizo zinawakutaga.
Ya, changamoto hiyo ndo kali sana.
Ushawahi kudhulumiwa mara ngapi?
Zaidi ya mara 10.
Unaweza ukatuambia hata watu wawili hapo, huenda anaweza kuwa namjua hata mmoja, huenda nikamshauri na akakulipa pesa yako. Unaweza ukatuambia majina wawili?
Hapana, ila kuna kitu ambacho unaweza ukakifanya hata yule mtu akajiona mjinga yani, kwa yale ambayo aliyokufanyia. Ya, unajaribu kuacha tu.
Asante sana Bwana Brightson, tumesikia changamoto mnazokabiliana nazo.